Alipochukua ahadi, Biblia imetuambia kwamba alipeleka ahadi mbele ya Mungu. Naomba tusome aya yake ya 30, 11:30, kwamba Yeftha alikuwa amechukua ahadi na Mungu akimwambia kwamba Mungu, ukinishindia vita, Mungu ukinishindia hii shida ambayo iko mbele yangu, mimi nitakufanyia jambo fulani ambalo tunasoma katika kitabu cha Waamuzi 11 fungu lake la 30. Nasema naam.
Inasema, naye Yeftha akamwekea Bwana nadhiri.
Naye Yeftha akamwekea Bwana nadhiri, kwamba tulisoma jinsi Hana alipomwekea nadhiri Mungu tuliposoma kitabu cha Samueli wa kwanza 1:9. Sasa naye Yeftha hapa anamwekea Mungu nadhiri, anaweka ahadi pamoja na Mungu wake akimwambia,
Nadhiri akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli,
naye akasema, Mungu wangu ukiwatia wana wa Amoni mkononi mwangu, aha,
ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki,
ndipo itakuwa kwamba kile chochote nitakaporudi kwangu baada ya hii vita, chochote ambacho kitatokea katika malango ya jumba langu kunilaki pale gate hicho, aha,
hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa.
hapo nitakaporudi kwangu na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho, aha. Sasa sikiliza, Yeftha anamwambia Mungu kwamba utakaponipa ushindi dhidi ya wana wa Amoni, utakaponirudisha nyumbani nikiwa na amani, nikiwa hai, kitu chochote kile ambacho kitajitokeza, kitu chochote. Yeftha hakusema, hakutaja, hakuweka mipaka, akasema kitu chochote ambacho kitatokea malango kunilaki, hicho nitakitoa kwako Bwana kiwe kama sadaka ya kuteketezwa. Endelea kusoma.
Inaendelea kusema, basi Yeftha akavuka kuwaendea wana wa Amoni
Biblia inasema basi Yeftha akavuka kuendea wana wa Amoni ili kupigana nao,
ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake,
naye Bwana akawaweka akawaua mkononi mwake Yeftha. Aha.
akawapa kutoka Aroni hata kufikiria Minithi.
Aha. Achia pale kwamba Mungu akampatia ushindi mkubwa Yeftha, akampatia wale watu wote ambao walikuwa wanampinga, wale watu wote ambao walikuwa wanapiga vita wana wa Israeli, naye amepokea ushindi ambao Mungu alikuwa anahitaji kwake Mungu. Sasa sikiliza, yeye amekwisha peana ahadi kwa Mungu na amesema kwamba kitu chochote ambacho kitatokea katika malango kunilaki mimi nitakaporudi nyumbani nikiwa salama. Unajua kuna watu ambao ni askari ambao huenda vita nje kupigana na adui wa nchi, na mara nyingi wanapoondoka pale nyumbani wanaambia bibi yao, wanaambia bwana yao ikiwa ni mwanamke, wanaambia watoto wao kwamba nitarudi, na Mungu akinijalia nikirudi salama nitawapeleka vacation ama nitawapeleka tuende Mombasa tujivinjari, ikiwa Mungu atanipatia ushindi. Kumbuka watu wametumwa vita, wametumwa Somali vita, labda wametumwa pale Baragoi, wametumwa pale Elgeyo Marakwet, wameenda kupigana vita. Na yeye anawapatia ahadi watoto wake akiwaambia kwamba nikirudi salama nitawapatia zawadi, nikirudi salama nitawapeleka out. Ndivyo Yeftha naye alivyokuwa. Alikuwa jemedari, alikuwa askari, akapatiana ahadi, akasema kwamba nikirudi salama, Mungu wangu ukinipatia ushindi, ukinipatia ushindi dhidi ya wana wa Amoni, nitakutolea chochote kile ambacho kitatokea katika malango yangu kunilaki. Soma fungu lake la 40 na 34.
Kisha Yeftha akafika Mispa nyumbani kwake,
Kisha Yeftha akashinda vita, akarudi Mispa nyumbani kwao. Aha.
na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo, naye alikuwa ni mwanawe wa pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye.
Na tazama, naam, naam, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. Aha.
Ikawa alipomwona akayararua mavazi yake, akasema,
Ikawa alipomwona akayararua mavazi yake akisema,
ole wangu mwanangu, Umenitweza sana,
ole wangu mwanangu, Wewe umenipatia dhiki sana,
nawe umoja miongoni mwa hawa wanisumbuao,
kwamba wale wote ambao wananisumbua wewe u mmoja wao,
kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kichwa changu,
kwamba mimi nilikwisha mfunulia Mungu wangu kinywa changu,
nami siwezi kurejea nyuma.
nami siwezi kamwe kurejea nyuma.
Binti yake akamwambia,
Binti yake Yeftha akamwambia, baba yangu,
baba yangu, wewe mmemfunulia Bwana kichwa chako,
ikiwa ulikwisha peana ahadi kwa Mungu, endelea, basi
basi unifanyie sawasawa na hayo
fanyieni mimi sawasawa na yale ambayo ulimnenea Mungu,
yaliyotoka kinywani mwako,
yale ambayo yalitoka kinywani mwako, kwa kuwa
kwa kuwa yeye Bwana amekulipia kisasi juu ya adui zako.
Bwana wangu, Bwana wako amekulipizia kisasi juu ya adui zako. Sikiliza, achia pale mtumishi. Asante kwa kusoma kwema. Kwamba Yeftha anaporudi nyumbani Mispa, alikuwa amempatia Mungu ahadi kwamba nikirejea nyumbani kwangu, nitakaporudi nikiwa na huu uhai na kisha umenipatia ushindi, chochote kile ambacho kitatokea malangoni mwangu kunilaki, nitakitoa sadaka ya kuteketezwa. Sasa sikiliza, wakati ule Amoni wakipigana na wana wa Israeli, wakati ule Yeftha akimtolea Mungu ahadi akisema kwamba kitu chochote kitakachotokea malangoni mwangu kitakuwa ni sadaka ya kuteketezwa. Yeftha alikuwa ni mfugaji. Yeftha akadhani kwamba labda nikitoka basi kutatokea na kondoo, labda kutatokea na ndama, labda kutatokea na ng'ombe, labda kutatokea na mbuzi, mimi nitatoa huyo akuwe sadaka wa kuteketezwa. Lakini anaporudi nyumbani, mtoto wake ambaye alikuwa ni mtoto wa kipekee, mtoto wa kisichana, mtoto mrembo, Biblia ukiendelea kusoma inasema kwamba hakuwahi mjua mwanamume, alikuwa bado ni bikira. Akatoka nje akimlaki baba yake kwa machezo. Kwa machezo ni zile nguo ambazo alikuwa anavaa, akifurahia kwamba baba amerudi akiwa mzima, baba amerudi akiwa na ushindi, baba amerudi tukimwona akiwa na uhai. Maana si kawaida jemedari kwenda vita akarejea akiwa salama, maana yeye anakuwa mbele kwa wale ambao wanapigana. Kwa hivyo mshale wowote unamfikia yeye. Sasa anaporejea nyumbani anapata mtoto wake wa kipekee. Biblia inasema kwamba hapakuwa na mtoto mwingine wa kiume, hapakuwa na mtoto mwingine wa kike, bali alikuwa ni yule mtoto wa kipekee ndiye anayetokea machoni pa Yeftha. Sasa na yule mtoto anamwambia kwamba baba, kwa sababu ulikuwa umepeana ahadi kwa Mungu, basi fanya jinsi ambavyo ulikuwa umemwambia Mungu, nifanyie vivyo hivyo. Endelea kusoma mtumishi.
Inaendelea kusema 37.
Naam.
Kisha akamwambia baba yake, basi na nifanyiwe neno hili, niache peke yangu muda wa miezi miwili, ili nipate kuenenda milimani na kuombelea wanawali wangu mimi na wenzangu.
Akamwambia baba yake, basi naam, aha, naam, aha, aha,
Akamwambia, haya, enda.
naam, naam,
Akampeleka mbali muda wa miezi miwili, naye akaenda zake yeye na wenziwe, akauombelea wanawali wake huko milimani.
aha, naam, aha, naam,
Aha, basi ikawa mwisho wa hiyo miezi miwili, akarudi kwa babaye aliyemtenda sawasawa na ile nadhiri yake aliyokuwa ameiweka.
aha, naam. Amen.
Naye alikuwa hajamjua mtu mume.
Aha.
Kisha ikawa desturi katika Israeli.
Achia pale kwamba alipoona kwamba babangu ametia nadhiri, babangu ameweka ahadi kwa Mungu kwamba atanitoa kafara, na Mungu harejelewi, na Mungu ukipeana nadhiri haurudi nyuma tena. Mtoto yule akakubali machoni pake babake Yeftha, akamwambia basi babangu, utafanya vile ambavyo uliahidiana na Mungu wako, kwamba usirudi nyuma babangu, kwamba usije ukatenda kinyume ukamuudhi Mungu, maana hiyo laana itanifikia mimi. Ndivyo Biblia inasema kwamba mstari wa 38 kwamba akamfanya vile alivyotia nadhiri, alivyofanya agano pamoja na Mungu, akamteketeza mtoto wake.
Leo hii ni ahadi gani umempatia Mungu na umeshindwa kutekeleza? Je, ni kipi ambacho uliahidia Mungu ukasema, Mungu ukinisaidia kwa hili mimi nitakufanyia hiki? Mungu ukinitoa kwa hii shida, ukinitoa kwa huu ugonjwa, ukisaidia mtoto wangu aache kulewa, ukifanya mume wangu aingie katika dini, ukifanya familia yangu nzima ikubali usabato, ukiwafanya watu wako katika eneo hili wamjue Mungu, mimi nitakufanyia hiki. Ni kipi kile ulimwambia Mungu na hujatekeleza sasa hivi? Sasa sikiliza, Biblia inatuambia vizuri kwamba kuna watu ambao walipewa moja tu. Hana akapewa Samueli peke yake, Abrahamu akapewa Isaka peke yake, Yefta akapewa msichana mmoja peke yake. Wakapeana jinsi ambavyo walitia ahadi pamoja na Mungu. Je, sisi tumeambia Mungu, Mungu ukinisaidia shamba langu litoe mazao gunia 10, nitakutolea fungu la 10 kikamilifu. Lakini ikatoa, Mungu hata akakujaribu ikatoa 100. Na ukaona ala, gunia 100 ya mchele, kisha mimi nibebe gunia 10, fungu la 10 kupeleka kanisani, haiwezekani. Hiyo ni mingi sana. Hiyo napelekea maelders waende kukula huko. Hiyo napelekea pastors waende kukula, bila kujua kwamba hiyo zaka ndio inahitajika ili injili iweze kufika kote ulimwenguni, mwisho wa dunia uweze kufika. Maana Biblia inatuambia kwamba katika Mathayo 24 fungu lake la 14 kwamba injili hii ambao tunajivunia, ukweli huu ambao unajua na mimi najua, ni lazima. Soma ndugu yangu 24:14 Mathayo mtakatifu.
Ngapi? 14 inasema hivi: tena habari njema ya ufalme
Biblia inasema kwamba habari njema hii ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwengu wote
kwamba itahubiriwa katika ulimwengu wote
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
kuwa ushuhuda katika mataifa yote.
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo ule mwisho ambao tunasubiria, ikiwa tunaimba kila siku tusema karibu na kwetu, karibu zaidi. Kadri tunapoona mambo yanatukia, unabii unapotimika, lakini kuna hili fungu lazima litimike, maana Kristo mwenyewe alisema kwamba injili hii ambayo unajua, injili hii ambayo mimi najua, lazima ifike kote duniani, ndipo mwisho uweze kufika. Kwamba ikiwa injili hii haijahubiriwa pale nchi za Waislamu, kuna nchi tunaambiwa kwamba 30% ya dunia haijui Ukristo, haijui Kristo ni nani, haijawahi ona Biblia, haijawahi sikia lolote kama injili ambayo tunahubiri leo hii. Lakini leo hii umebarikiwa na fedha, leo hii umebarikiwa na sauti ya kuimba, leo hii umebarikiwa na kazi ya Bwana, kwamba kwa kuleta sauti yako katika kwaya, kwa kutoa fedha zako katika kwaya, kwaya iweze kurekodi, iweze kutoa kanda nzuri zilizo na picha nzuri, zikawekwa katika mtandao. Kuna watu ambao wako pale Islamic State wataweza kuhubiriwa kupitia kwa nyimbo ambazo wanatunga, kwamba wakaweza kumjua Mungu kwa kupitia hizo kanda, kwamba kwa kutoa kwako sasa kanisa inataka kwenda digital, kwamba hapa kanisani tukuwe na kamera, kwamba ninapohubiri leo hii kuna mtoto wetu ambaye alitoka hapa akaenda Saudi Arabia, nchi ambayo tunaambiwa kwamba hakuna Ukristo pale, ni Waislamu peke yake, lakini yeye ako na simu smartphone na anajua pale kwetu kanisani Thiba injili inaendelea, anaweka YouTube kwa sababu hapa tuko na kamera, kwa sababu hapa tuko na internet. Pia yeye anafuata mahubiri, anaendelea kutunza Sabato pale ambapo ako katika nchi ya utumwa. Dunia inasonga na muda, dunia inasonga na kisasa, dijitali. Ndipo tulikuwa tunahubiri wiki nzima tukisema kwamba God and technology, kwamba teknolojia hii haitafaulu ikiwa wewe na mimi hatutahusika. Tusaidie kwaya irekodi, tusaidie kanisa iwe na kamera, tusaidie katika kutoa zaka na sadaka ambazo zitasaidia kutuma wainjilisti Wafike katika maeneo ambayo injili haijafika. Je, ni ahadi gani ulimtolea Mungu kwamba nitamtolea hiki na kile, haujatimiza? Ndipo watu hawa ambao walitoa ahadi zao wakazitimiza. Leo hii Biblia tunawakumbuka. Ukisoma kitabu cha Waebrania, Waebrania 11 fungu lake la 32, kwamba hawa wamehesabika kuwa watu wa imani. Tusome pale mtumishi, Waebrania 11 fungu lake la 32.
Waibrania 11 32.
32. Biblia nasema,
Hebu nifike pale mtumishi.
naam.
11:32 nasema hivi.
Aha.
Aha, nimefika. Nami niseme nini tena?
Naam. Nami niseme nini tena?
Maana wakati usinitosha
Kwa maana wakati hauwezi nitosha mimi,
kuleta habari za Gideoni
kwamba kuna wengi ambao ningeelezea hadithi zao kuhusu uaminifu wao. Aha.
na Baraka na Samsoni na Yeftha
Na yule Baraki na Samsoni na yule Yeftha na Yahudi na Samueli, kwamba Yeftha ambaye tumesoma kisa chake anatajwa naye Paulo kama mtu wa imani, kama mtu ambaye alisimama na ukweli, na naye tunamsoma katika kitabu cha Waebrania.
na Daudi na Samueli.
Ndipo watunzi wengine ambao mnawajua wakatunga wimbo wakasema kwamba ikiwa Biblia ingalikuwa inaendelezwa wakati huu, kuna watu wengi ambao ni wa imani, kuna watu wengi ambao wamesimama katika imani yao. Kuna wazee katika kanisa hili wamesimama na ukweli. Kuna akina mama katika kanisa hili wamesimama na ukweli. Kuna na kwaya katika kanisa hili wamesimama na kazi ya Bwana, kwamba leo hii Biblia ingezidi kuandikwa, majina yao yasingalikosa katika orodha hiyo, kwamba orodha leo hii inazidi kuandikwa mbinguni. Orodha leo hii Mungu anazidi kuijaza katika vitabu vya uzima. Leo hii, je, jina lako litapatikana pale likiajiriwa njia gani, likinakiliwa hapo mbeleni kwamba ulifanya nini katika kusukuma kazi ya Mungu mbele? Kama Yeftha ambaye alikuwa ametupwa akaenda mbali akachukua backseat. Je, kama mimi mwimbaji ambaye nilikwazwa na wanakwaya wenzangu nikachukua backseat, je, niko tayari kurudi nipigane vita kama Yeftha niweze kushindia Mungu ushindi huu wa Ukristo wangu, niweze kutoa roho za wengi pale nje? Kama Elda niliyekwazwa nikachukua backseat nikasema kwamba sihusiki na mambo ya uongozi. Je, unataka kurejea kama Yeftha niseme kwamba nimekubali, lakini nitatia nadhiri pamoja na Mungu wangu, niseme kwamba napigana vita ili niweze kushindia nchi yangu ya Israeli? Kama kijana ambaye ulianguka ulipoamini, je, unaweka ahadi kwa Mungu ukisema kwamba nataka kurudi tena na nguvu zangu za ujana niweze kuhubiri injili hii, niweze kuwafikia wengi ili niweze kushindia Ukristo ambao na ukiri huko ndani yangu. Je, kama mimi ambayo nimebarikiwa na mali na fedha na mazao, nataka kurudishia Mungu, niseme kwamba nataka kuweka ahadi na Mungu, niseme kwamba namtolea ili aweze kunibariki kwa uwezo wangu, nitoe zaka na sadaka ziweze kufanya kazi ya Bwana, tuweze kumaliza kazi ya Bwana, Bwana arudi, tuende nyumbani. Mungu awabariki.